Well, mashabiki wamemsifia Wema Sepetu na kumpenda ghafla, yani kama walikuwa wanampenda basi ule upendo umeongezeka kutokana na hali ya ukarimu, upendo na ushirikiano aliyouonyesha kwa Lulu Diva katika kipindi ambacho amepatwa matatizo ya kuondokewa na mama yake mzazi. Yani ameubeba msiba yeye pamoja na mama yake. Nazungumzia Wema Sepetu pamoja na mama, walikuwa ni watu ambao wameubeba sana huu msiba. Utafikiri Lulu Diva ni ndugu yao kabisa wa kuzaliwa, wakati Wema Sepetu na Lulu Diva ni marafiki tu ambao wamekutana ukubwani, tena wamekutana katika harakati za kisanii, lakini wamekuwa ni marafiki deeply kabisa, hata katika shida na raha wamekuwa wakisaidiana sana. Na kwenye huo msiba, jambo ambalo halifichiki, tumemwona Wema Sepetu namna ambavyo ameonyesha ile hali ya utu. Yes, si Wema Sepetu tu bali wasanii wote sana katika msiba ambao ama katika jambo ambalo wameonyesha ushirikiano zaidi basi ni kwenye huu msiba wa Lulu Diva. Kila mmoja ameonyeshwa kuumia, yani kuumiwa, kila msanii alikuwa anazungumza lake kuhusiana na huu msiba. Labda ni kwa vile Lulu amekuwa akimuexpose sana mama yake. Wewe unafikiri Lulu angekuwa anamficha mama yake, wengi wangekuwa hawamjui, wangetoa hata pole zingekuwa nyingi hizo, ama ushirikiano ungekuwa ni mwingi hivyo? Sidhani, ila inaweza ikatokea. Huenda Lulu amekuwa ni mtu ambaye pia anayabeba pia mambo ya watu azifu ni mambo yake. Yani kuna ile kuchukuliana ama kushirikiana na wenzake katika mambo yote. Unafahamu hayo mambo yapo, kwamba kile ambacho unakifanya kwa mwenzako basi hata kwako pia utakuja kufanyiwa. Yani iliwe ni jambo zuri umelitenda kwa mwenzako, kama umehudhuria misiba, sherehe, basi ikitokea hata kwako, wengi sana wanakuwa wanatembea na madaftari ya kumbukumbu, na ndio maana unakuta wengine misiba wanasusiwa, sherehe wanasusiwa, kwa sababu huyu mhusika mwenyewe alikuwa ajisocialize, yani alikuwa ni mtu ambaye wala hahangaiki kwenye masuala ya kijamii, ama wenzake wakifanya hiki anajifanya yuko busy, anajifanya tajiri sana, anaweza hata akatuma mchango alafu asije. Unajua, yani bora hata uende wewe mwenyewe, hata kama mchango wako usitume, lakini tukuone wewe, kuliko unatuma tu unajifanya uko busy sijui nini. Mambo hayo wengi sana hawapendi. Sasa wasanii wameonekana ni watu ambao katika huu msiba wameonyesha hali ya kushirikiana sana kuliko mambo mengine yote, mpaka watu wanajiuliza, hivi Lulu amekuwa na kasmati gani? Au kwa sababu mama yake alimweka na akawa anajulikana zaidi? Au kwa sababu Lulu Diva ni mtu wa watu, kwamba naye pia kwenye mambo ya watu huwa anafanya, ama tu ndo imetokea hivyo? Yani unajua kuna ile kutokeaga tu kwamba inatokea tu kwamba Lulu Diva yani sijui imetokeaje tokeaje, kwamba yani jambo lake mbona limekuwa na uzito hivi kiasi hiki, unaona. Lakini Wema Sepetu bana, watu wengi sana wamemsifia kwa kweli kutokana na hali ambayo ameionyesha bega kwa bega tangu msiba unaanza. Unakumbuka hata ratiba ya msiba ni yeye ameitoa, na hata yeye pia akuposti chochote kile tangu msiba kutokea mpaka hivi sasa hajaposti, yani kusema picha zake ama kuendelea na mambo mengine. Yeye amekuwa kidili na msiba, unaona. Lakini angekuwa mtu mwingine basi angeendelea huko na mambo yake na issue nyingine kama hizo, lakini yeye ametoa tu ile ratiba ya msiba pale na bado yuko bega kwa bega na Lulu Diva mpaka pale atakapohakikisha yuko sawa. Lakini kwa upande mwingine, kama ulimuona yule mama ambaye alikuwa karibu sana Lulu Diva katika kumshika, kumbembeleza hivyo, yani ni mama yake na Wema Sepetu, alikuwa pembeni ya Lulu Diva. Wema Sepetu alikaa na Lulu Diva kwenye ile gari wakati wanasafiri, kwa sababu mama wa Wema Sepetu hakwenda. Kama ulitazama vizuri zile video ambazo alikuwa anapanda pale kwenye magari, Wema Sepetu, mama Wema Sepetu alimkabidhi Lulu Diva, Lulu Diva alikabidhiwa kwa Wema Sepetu na mama wa Wema, kwa maana ya kwamba yeye hakusafiri, ila kipindi chote cha msiba nyumbani kabla ya safari, mama yule ndo alikuwa anamshika, anambembeleza Wema Sepetu akiwa nyuma. Kwa hiyo alibeba ule msiba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naamini kwamba Lulu Diva hana shida ama hana haja tena ya kuhuzunika, kwa sababu yupo mama mwingine ambaye ni mama wa Wema Sepetu ambaye atamchukulia kama mtoto wake. Yaani kama alivyo Wema Sepetu ndivyo ambavyo atakavyomchukulia Lulu Diva, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni umuone pia kama mtoto wako, na hasa akiwa katika matatizo kama haya. Lulu Diva sasa hivi hana baba wala hana mama. Unaweza ukasema kwamba mtu mzima linapotokea hili jambo inakuwa si shida sana, kwa sababu tayari anaweza kujitegemea, anaweza kujisimamia mwenyewe, lakini hakuna, yani haya mapigo yanakuwepo tu na yanadumu milele. Alifiwa na baba yake, unakumbuka tangu alivyokuwa form 2 kidato cha pili, ametuambia hivyo.
Na amekuwa akiishi na mama yake maisha yote, yani wamehaswa sana na mama yake. Leo hii mama yake hayupo pia na amezaliwa yeye peke yake. Kwa bila shaka familia ya Wema Sepetu pia itakaa bega kwa bega na Lulu Diva katika kipindi hiki cha upweke mkubwa wa kutokuwa na baba wala mama. Sasa je, mashabiki wamemsifiaje Wema Sepetu kutokana na ushirikiano mkubwa alioonyesha hapa? Kuna huyu hapa aliandika, kama kuna siku Wema Sepetu amewahi kunifurahisha basi ni kwenye huu msiba wa mama wa rafiki yake Lulu Diva. Muda wote Wema ameonyesha ukarimu wa hali ya juu. Yaani inafika wakati Lulu akilia na Wema analia, na akinyamaza na Wema ananyamaza. Naweza nikasema familia ya Wema wameubeba huu msiba. Mama yake pia Wema, yeye ndo kama mfariji mkubwa wa Lulu. Yaani da, mmenifurahisha sana. Huu ndio unaoitwa urafiki wa kwenye shida na raha. Kiujumla wasanii wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu, na ukiwaulizia wanasema Lulu amekuwa mtu wa watu sana. Kama unacho hutoi, kama anacho hutoa, na kama hana anasapoti kwa njia nyingine. Wema pamoja na ustaa wake, lakini ameuvaa uhalisia wa mwanamke wa kikawaida. Mungu akubariki dada yetu. Naona namna ambavyo na comment nyingi sana hapa, wengi wali comment shout out sana kwa Wema Sepetu kwamba da, very true, kweli kabisa kwamba yani katika jambo ambalo watu wamemwona Wema Sepetu ameshiriki kamilifu, basi ni jambo hili, na hii ndo inaitwa urafiki. Sio ule urafiki tu kwenye raha, kwenye misiba unakuwa na mambo mengine kwamba oh, mimi natakiwa kusafiri, mimi sijui nini, lakini Wema Sepetu ameacha shughuli zake zote. Mbali na ustaa wake wote tunafahamu miongoni mwa mastaa wakubwa basi ni Wema Sepetu, sababu hata namba zake za followers pale zinakimbia kweli, zinakaribia milioni 10. Yaani ni mtu ambaye hivyo kutokana na status yake na mazingira ya msiba, sikusafiri kwenda kijijini na wapi, kuna wengine wangejua na da superstar kiasi gani, lakini amekuwa bega kwa bega na Lulu. Na Wema Sepetu ana marafiki wengi, Kajala na Ezekiel wote ni marafiki zake, lakini kwa Lulu ndio the best I can say. Yani ni best best best, ni kama familia kabisa, na imekuwa hivyo. Kwa hiyo wanakwambia Lulu alikuwa akilia na Wema Sepetu analia, akinyamaza na Wema Sepetu ananyamaza. Na kweli kabisa ukifuatilia zile picha ama video unaweza kumuona Lulu ambavyo akimtazama, Wema Sepetu akimtazama Lulu Diva, naye kuna hali fulani vya masikitiko, na alikuwa akijaribu pia hata kumfariji, kucheka naye kwenye gari vile walivyokuwa wanasafiri, mpaka Lulu akaonyesha tabasamu pale alikuwepo na Wema Sepetu nini. Kwa amejitahidi sana katika kumweka sawa, na tumai hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Wema kuna muda naye pia machozi alikuwa anamlengalenga, lakini ndio hivyo, unajua bana, unapokuwa katika nafasi hii ya kumfariji mtu, hata kama kitu kimekugusa, basi inabidi tu ulie kwa ndani, kwa sababu ukionyesha hali ya udhaifu, sasa na yule ambaye anahitaji faraja zaidi itakuwaje? Kwa bila shaka, kwa kuwa hawa ni kama wanafamilia, ni marafiki ambao yani urafiki wao ulikuwa deep kabisa mpaka kuunda undugu, basi hata naamini hata Wema Sepetu naye limekuwa ni pigo kubwa sana. Lakini ataonyeshaje hali ya kuhuzunika sana, atawezaje kumfariji mwenzake? Kwa hiyo ameamua tu kuwa mkakamavu, kuvumilia, ili mradi tu awe faraja kubwa sana kwa mwenzake. Na ndio hivyo, jambo limeisha. Of course tunasubiri kumuona Lulu Diva akirudi sasa katika kazi zake kama kawaida na kuendelea na maisha mengine. Lakini ndio hivyo, kiujumla wasanii wote wameonyesha ushirikiano, kwa sababu pia nimepita kwa Koleta. Unafahamu pia ili wiki ya msiba kwa timu Jua Kali walikuwa kule Mbeya, na ndio maana hata wengi pia walishindwa kuhudhuria, lakini nimewaona pia hata kule Tanga walijitokeza tokeza. Lakini pindi msiba unaanza, wao ndo siku ambayo walikuwa wanarudi kutoka Mbeya kule wakuja na matuzo yao kama yote. Na Lulu Diva naye ni mmojawapo wa watu ambao wana timu Jua Kali, ama ni miongoni mwa watu ambao wanaigiza mule kwenye Jua Kali. Kwa hiyo ndo hivyo, timu yake ilikuwa kule Mbeya, lakini Koleta nilimuona na wengine like Lamata na kadhalika. Sasa kuna ujumbe ambao nilimuona Koleta ameuandika japo kwa kuchelewa, lakini anakuambia ameshindwa kuvumilia kabisa, moyo umeuma. Aliposti picha hapa ya Lulu Diva, marehemu mama yake, pamoja na pale ambapo alikuwa anazikwa. Then Koleta akaandika. Koleta anayemzungumzia hapa ndio yule Mary wa kwenye Jua Kali. Hehe.
Bana we Mary na Michael. Okay. Nimeshindwa kuvumilia kabisa, moyo wangu umeuma. Baraka aliyovuna huyu mtoto ni kubwa kuliko hayo magari na nyumba mnazosema. Waja msio na break, mlizoea kukosoa tu bila kujali mwenzenu yuko kwenye hali gani. Mnaropoka mengi msioyajua na kuumiza moyo wa binti aliyepoteza kitu alichokuwa anakipenda kuliko vyote duniani. Binti aliyetumia kila senti aipatayo kupigania uzima wa mama yake kwa miaka zaidi ya 7. Binti aliyekubali kurudi nyuma kimaendeleo ili mradi ampe mama yake furaha. Hamjui hata gharama alizokuwa anazitumia kwa usiku mmoja tu, maana hata kampuni za bima walikataa kumpa bima yake kwa kuwa atatia hasara kampuni. Binti ambaye alikuwa hana msaada wa ndugu na alizaliwa peke yake, huku baba yake alitangulia mbele za haki bado akiwa mdogo. Hakuwa na msaada zaidi ya Mungu na watu wachache wa karibu yake, tena wachache, maana kwa asilimia 99 alitumia nguvu ya Mungu na yake. Binti ambaye anaanza kujulikana tu na mitihani ya mama yake nayo inakuja. Huruma na utu iwe mioyoni mwenu, nyie msiojua jambo. Kati ya watu wote mliomsema vibaya Lulu, mmejengea wazazi wenu. Wangapi mnakimbia wazazi wenu wakiwa na shida? Mkija mjini huku hata mlikotoka mnasahau, wengine hata wakiwa walemavu na maskini mnawakana. Hata wazazi hawajui hata panado ya mtoto. Kila familia zina mila na taratibu zao. Alipoenda kuzikwa mama yake Lulu, si kwa mama yake Lulu bali kwa bibi wa mama yake Lulu. Mpo kwenye koo. Badala ya kujenga kwa mama yake akajenga kwa bibi, akajenge kwa bibi wa mama ili aishi nani, wakati mama yake yupo kwake miaka miaka mingi akimuuguza. Haya, akaendelea kusema hapa. Oh, kimenipotea. Okay. Wangapi mnakimbia wazazi wenu wakiwa na shida, mkija mjini huku hata mlikotoka mnasahau. Wengine hata wakiwa walemavu na maskini mnawakana. Kuna wazazi hawajui hata panado ya mtoto na ishu nyingine kama hizo. Kwa yeye amekuwa akizungumza hapa akasema haya, mama zake wadogo na wajomba mama yake na vijukuu vingine vilivyozaliwa na hiyo familia na bibi na babu wa mama Lulu wana kazi gani? Yaani akajenge kwenye kizazi cha tatu. Sasa niwape taarifa, nyumbani kwa mama Lulu kupo na Lulu alimrekebishia mama yake. Haya, muwe na akiba ya maneno, msimalize maneno na kuhukumu mtu kabla hamjamjua ukweli. Lulu Diva, wewe kwangu ni shujaa. Mungu anajua kiasi gani ulihangaika. Ingawa kwa upande mwingine najua hukuhangaika, bali ulitimiza majukumu yako. Baraka za mzazi umezivuna kipenzi. Chukua hii, wape furaha wazazi, nyumba na magari ni vitu vya kupita. Kokoleta akamalizia hivyo. Yes, hapa alikuwa anawasema wale wote ambao wamekuwa wakimsema sana Lulu Diva kwamba haja hivyo hajajenga na kufanya nini, lakini ni katika hali yake pia ya kushindwa kuvumilia kabisa, moyo wake umeumia kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu vizuri Lulu Diva, na hata hapo ambapo amefikia basi ana kila sababu ya kuitwa shujaa na hivyo. Kwa hiyo nimekuunganishia hiyo ili ujue namna fulani ambayo imefanya watu wengi sana waguswe na huu msiba wa Lulu, especially wale ambao walikuwa wakimfahamu Lulu kwa ukaribu. Na hapa wanakuambia Lulu amekuwa ni mtu wa watu sana, hata kwa habari ya kutoa, kama anacho anatoa, kama hana basi anatafuta njia yoyote ya kusapoti. Hakika mtu ukifanya hivyo kwa mwenzako, basi hata lako likitokea hawezi mtu akakuacha. Inakuwaje sasa akuache? Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimsema Lulu, wamekuwa wakisemwa na wao, kwa sababu pale ambapo Lulu amejengewa, amini mama Lulu amezikwa, si kwa mama yake na Lulu, ni ukoo wa tatu huko, yani kwa bibi yake na bibi sijui wa mama Lulu. Sasa can you imagine? Anakuambia sasa aende kule akamjengee nani wakati mama yake miaka yote uko naye mjini. Anyway, drop comment yako hapo kuhusiana na Wema Sepetu namna ambavyo ameubeba huu msiba yeye na familia yake, ama Wema Sepetu pamoja na mama yake. Je, kwako umelitazamaje? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.